Leo ngoja nikupe siri moja ambayo ni kubwa sana, kwa nini manabii wanachukiwa na watu wengi sana, au watu wengi wanaongea kinyume na manabii, au watu wengi hawataki kusikia habari ya manabii. Shetani anajua siri hii kubwa sana ambayo iko katika kitabu cha Nyakati 2:20-20 ile sehemu B. Biblia inasema kwamba waaminini manabii wake ili mpate kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba nimeweka mafanikio kwa manabii, nimewakabidhi manabii kazi ya kushughulika na mafanikio ya mwanadamu. Iko hivi, Yesu Kristo aliacha huduma tano hapa duniani. Aliacha huduma tano hapa duniani kwa maana ya kwamba nabii aliacha huduma ya mtume, aliacha huduma ya mwinjilisti, aliacha huduma ya mwalimu, aliacha huduma ya mchungaji, na kila moja ina kazi yake. Naomba leo niongee kazi moja tu ya huduma ya kinabii. Huduma ya manabii, nabii amewekwa duniani kwa ajili ya kuchochea mabadiliko. Maana yake nabii ni agent of change. Kwa hiyo nabii kazi yake kubwa ni kuleta mabadiliko kwenye maisha ya wanadamu. Ndio maana utaona kwamba Daudi alipokutana na Samueli alibadilishwa kutoka kuwa mchunga kondoo na kwenda kuwa mfalme. Utaona kwamba Elisha alipokutana na nabii Eliya alibadilishwa kutoka kuwa mkulima na mfugaji ng'ombe na kwenda kubadilishwa na kuwa nabii mkubwa sana. Utaona kwamba siri hii iko kwenye Biblia kwa kiasi kikubwa sana, imefunuliwa mahali pengi sana. Amosi anasema hivi, nabii Amosi anasema hivi, Mungu hafanyi jambo lolote duniani bila kuwashirikisha watumishi wake manabii. Kwa maana yake nabii ana siri ambazo nini Mungu anataka kufanya kwenye maisha ya wanadamu. Mungu humjulisha nabii kwa njia zake ambazo humjulisha nabii, watu wote tunazifahamu. Kwa hiyo utaona kwamba kwa nini manabii wanapingwa sana. Huu ni mkakati wa shetani, kwa sababu shetani anajua mwanadamu asipojua siri ya kutoka kwa Mungu ambayo ni kutawala, kumiliki na kuitiisha hii dunia, maana yake hatajitambua. Na ni kazi ya nabii kuweza kuwaambia wanadamu kwamba wajitambue, kuwakumbusha au kuwafunulia wanadamu kwamba wajitambue wao ni watawala, wajitambue wao ni wamiliki, wajitambue wana kazi ya kutiisha maisha haya. Maana yake kutiisha dunia hii, dunia hii iende kama mwanadamu anavyotaka, kama mwanadamu anavyo desire, kama mwanadamu anavyopanga. Kwa hiyo ni kazi ya manabii kufanya hivyo, na ndio maana nikupe siri moja kwamba unapokutana na nabii lazima maisha yako yabadilike, na ukiona umekutana na nabii maisha yako yabadiliki, kimbia hapo. Nabii ni agent of change. Kwa nabii, unapokutana na nabii, Sauli anaambiwa kwamba utakutana wana wa manabii nao utatabiri pamoja nao na wewe utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Hapo Sauli anaongea, anaambiwa na nabii Samueli akiwa ni kijana mwenye sifa ya miraba minne, akiwa ni kama bausa wa familia yake, lakini anapokutana na wale wana wa manabii, unabii unatimia. Baada ya hapo Sauli anakuwa mfalme wa taifa kubwa la Mungu. Kwa utaweza kuona kwamba kukutana Sauli kwa kukutana kwake na nabii aliweza kufunuliwa au aliweza kubadilishwa, aliweza kutiwa moyo, aliweza kusukumwa, aliweza kutiwa chachu mpaka kuweza kuwa mfalme. Kwa hiyo basi hii siri shetani anaifahamu kwamba manabii ni mawakala wa mabadiliko. Manabii ni mawakala ya mabadiliko ya wanadamu. Kwa kila mwenye tabu akikutana na nabii hubadilika na tabu zake hupotea. Kila mwenye magonjwa akikutana na nabii hupokea uzima. Kila ambaye mwenye kifungo akikutana na nabii hufunguliwa. Kila mwenye aliye masikini akikutana na nabii hufanikiwa. Kwa hiyo utaona kwamba manabii wamebeba karama hii, na ndiyo maana ni mkakati wa shetani kuwahubiria watu wote kusimama kinyume na manabii ili wasiweze kufanikiwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo nikuombe kuanzia leo, hizi huduma ziangalie kwa makini sana. Unahitaji nabii kwenye maisha yako. You need a prophet in your life. Unahitaji nabii kwenye maisha yako. Ndio maana Daudi alikuwa na Nathan ambaye alikuwa ni prophet kwenye maisha yake. Alikuwa afanye jambo lolote bila nabii, bila kumuuliza nabii, Mungu anasemaje juu ya maisha yangu. Lakini manabii wa Agano Jipya kuna mabadiliko kidogo.
Hawafanani sana na manabii wa Agano la Kale. Manabii wa Agano Jipya, Mungu hufanya kazi pande zote. Huongea na mtu, kumpa ujumbe, na mtu kama atakuwa asikia au atashindwa kutafsiri, Mungu humpa ujumbe nabii. Kwa nabii anapokwenda kuzungumza katika Agano Jipya, anapokwenda kuzungumza na mtu, lazima yule mtu aweze kuconfirm kwamba ujumbe kama huu umefika kwenye maisha yangu, au hili jambo ni kweli linaendelea kwenye maisha yangu. Kwa ni tofauti na manabii wa Agano la Kale ambao wao walikuwa wanaleta ujumbe tu, whether unaujua au hujui, haijalishi. Naomba nikupe jambo hili. Simama na nabii, utafanikiwa sana kwenye maisha yako, kama Nyakati 2:20-20 inavyosema. Sijasema mimi, ni Biblia imesema, kama Biblia yako inavyosema. Shalom, tuonane kwenye video ijayo.